Moyoni. Unadhihirisha upendo kwa mtu kwa matendo. Amen. Ukiniambia kwamba nakupenda, nakupenda, nakupenda alafu hufanyi lolote, siwezi kujua, maana siwezi kufika moyoni mwako. Lakini ukifanya kitu utakuwa unadhihirisha upendo wako kwa njia ya matendo. Nancy Foundation niwashukuru sana kwa ajili ya kitu hiki ambacho mmefanya kwa ajili ya watoto ambao tumewapa jina la watoto wa mitaani. Niseme neno la Mungu kutoka kitabu cha Methali sura 22 mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Katika malezi ya mtoto yanaanzia kwenye familia. Mtoto akingali bado tumboni anaanza kulelewa na wazazi wake. Mtoto anaendelea kulelewa atakapozaliwa. Amen. Kile utakachowekeza katika ubongo wa mtoto ndicho kitakachomfanya kuwa mwadilifu au kutokuwa mwadilifu. Lakini tunachotakiwa kufanya kama jamii na kama taifa, kadri tunavyoweza tuwaondoe watoto mitaani. Huko sio mahali pa salama kwa malezi ya watoto. Amen. Tumeshuhudia majambazi wakichomwa moto. Hivi kama mama ulishawaza, wewe, kila mtu hapendi jambazi. Lakini kama yule mtoto angeanza kulelewa vizuri tangu akiwa mdogo katika familia yake, katika jamii inayomzunguka mpaka kitaifa, akapata malezi ambayo atamfanya mtoto mwadilifu, tusingekuwa na majambazi.
Kama serikali tunayo kila sababu ya kusema asante, kwa sababu kiukweli hawa watoto wako wengi mtaani na wanafanyiwa mambo yasiyo mazuri. Mimi kama afisa elimu ninayeshughulikia taaluma manispaa ya Shinyanga, kiukweli watoto wengi watoro shuleni ni hao watoto ambao unawaona wanapita mtaani wanaokota okota, lakini shuleni hawahudhurii. Lakini siku akifika shuleni ni fimbo. Kwa nini ukuwepo? Hatuwezi kufuatilia kwa nini ya kuwepo. Nina shule kadhaa ambazo naweza nikawaambia, mfano shule mojawapo hii hapa Uhuru, ukienda town, ukienda Mwenge, ukienda Bugoi A, B, Mapinduzi, ni shule mojawapo watoto ambao wanafanyiwa vitu vya ajabu sana huko mitaani. Na sio mtaani tu, hata wazazi huko nyumbani watoto hao mnawafanyia, au tuseme tunawafanyia. Wiki iliyopita nilikuwa na kesi ya mtoto ambaye amefanyiwa vitu vya ajabu na mjomba wake. Kwa ni vitu ambavyo vinasikitisha. Mama anahangaika kutafuta ili alete kwa ajili ya mtoto apate, lakini akamwacha mtoto na mjomba, lakini na mjomba naye anaendelea kufanya mambo mengine. Kwa hiyo hii ni neema ya tofauti sana ambayo watoto hao wanapata. Ninaomba kama kanisa tuwapokee tena, tuwakumbatie, tuwalee, na ikiwezekana waombee, na ikiwezekana chukua nafasi wawili watatu ama aidha wote ambao unakutana nao na walioko hapa, tuwasaidie kimavazi, kiroho, chakula, chochote unachoweza kuwasaidia watoto wasaidiwe. Yamkini katikati yao kuna rais, yamkini katikati yao kuna mchungaji, yamkini katikati yao yupo waziri mkuu, yamkini katikati yao kuna mkuu wa wilaya, yamkini katikati yao kuna mkurugenzi, kuna mwalimu, kuna nesi, kuna daktari. Hawa watoto ili ndoto zao zitimie, ni sisi tuwabebe.
Kwa miaka yote hiyo toka 2018 mpaka mwaka huu tuliamua tena kugusa sehemu nyingine ya watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Hao kwa kawaida wanaitwa watoto wa mtaani. Lakini sisi tunasema hakuna mtaa ambao umewahi kuzaa mtoto. Na mara nyingine tumeshuhudia watu wanamlaumu mtoto kwamba hataki kutulia, hataki kufanya, lakini wajibu mkubwa wa mzazi ni kuhakikisha mtoto wake anamtuliza kwa sababu anamsikiliza. Sasa tuliangalia mazingira ya Shinyanga, tunao watoto ambao kiukweli ukitembea usiku, ukitembea mchana utakuta wanazurura, hawana uangalizi wa kutosha, matokeo yake wanakuwa wanaombaomba na kadhalika. Tulitengeneza utaratibu wa kukutana nao, lakini hatukufanya peke yetu. Tuliamua kuwashirikisha jeshi la polisi, kitengo cha dawati la jinsia, tukawashirikisha wadau wengine. Mmemwona Bedi kutoka Ubongo Kids, kama mnafahamu zile katuni za Akili Akili. Lakini vile vile tulishirikisha watu wa ustawi wa jamii, tulishirikisha ofisi ya afisa elimu na ofisi ya maendeleo na watendaji wa mitaa ambako watoto wanatoka.
Hawa watoto kila anaponiona, auntie, auntie, nasimamisha gari kama nawanunulia soda, nawanunulia chakula, najisikia raha. Na wakikuona wanaanza wanasema, kwa sababu hawana mtu wa kuwapenda, wa kuwakumbatia, wa kuwashika. Wakikuona, auntie, viatu vimeisha, ona suruali yangu, ona viatu vyangu, nitakununulia. Jana tulikuwa nao kule Nguzo 8, tumewafanyia shopping, tumewanunulia jeans, tumewanunulia viatu, wanachagua, yani wanasikia raha.
Jamani, mpigieni Bwana makofi, hizo ni baraka.
Kwa hiyo hata kwa hapa kanisani kama kuna watoto wengine katika mazingira magumu, sio hawa tu, kama pia kanisani pia wapo, tungependa tuwatambue katika ofisi ya baba mchungaji, tupee hayo majina tuweze kuwaunganisha na hawa ili pia wenyewe wawe wanapata msaada. Lakini pia kwa kanisa zima tunashukuru kuwapokea hawa watoto. Nyumbani kwetu tuna vitu hatuvitumii, viatu, nguo. Kama pia una uwezo wa kuwasaidia hata kilo 2 za sukari, kilo 2 za mchele, chakula, basi pia tunaomba nyie pia mjiunganishe katika hizi baraka ili Mungu aweze kuwabariki zaidi.
Kwa majina naitwa Lemi Flora Nyalaja, ni afisa ustawi wa jamii natokea Shinyanga Manispaa. Tulikuwa na zoezi la kukusanya na kuwaondoa watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Tumefanikiwa kupata watoto 30 ambao katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni watoto wazururaji tu ambao wazazi wao wapo na wana uwezo wa kuwatunza watoto wao, isipokuwa ni hali tu ya maisha na sababu zingine ambazo tumefanikiwa kuzibaini na tunaendelea kuwasiliana na wazazi kusaidizana katika malezi. Mbali na hapo, kuna watoto kama 6 ambao tumekosa kabisa namna ya kuwasaidia, hivyo sisi kama serikali tumeamua kuwachukua wale watoto, tumewapeleka katika makao ya watoto Kahama. Hali ya ukatili kwa watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani ni kubwa sana. Yaani ni wanafanyiwa ukatili wa hali ya juu, lakini kwa sababu ni watoto wanakosa sehemu ya kusemea kwa sababu wazazi na wao wanakuwa hawako pamoja nao.
Pili, tunamshukuru shirika la Nancy Foundation kwa msaada mkubwa wa hali na mali wanaotoa kwetu. Watu wengi walitukataa na kututenga na kutuchukulia kama tusio. Mungu awabariki sana, upendo huu mkubwa. Tunaishukuru serikali kwa kutupatia mafunzo katika idara ya dawati la jinsia, jeshi la polisi, pia idara ya ustawi wa maendeleo ya jamii ambayo walitupatia katika vipindi vyetu Mazingira Center. Sisi tunawaahidi kuwa watoto wema, kusoma kwa bidii na kuishi maisha ya upendo. Pongezi.
Kwa majina naitwa Sofia Samuel Ngeranija. Napenda kutoa shukrani kwa Mungu kwa neema hii. Ninamshukuru sana Mungu. Sijawahi kuona upendo kama huu. Ninashukuru kanisa la Hosana kwa kuwakumbatia watoto wetu, kwa kuwaongoza maadili mazuri na kuwaombea. Pia ninapenda kushukuru shirika la Nancy Foundation kwa kuwakumbatia watoto wetu, kuwatoa mitaani, kuwapatia mahitaji ya shule. Kwa kweli ninashukuru. Naomba Mungu awabariki watu wote waliowakumbatia watoto wetu.